Safari ya mageuzi ya katiba tayari imeng'oa nanga licha ya vilio kutoka kwa baadhi ya Wakenya. Rais Uhuru Kenyatta aliongoza wabunge eneo la Naivasha kutoa hakikisho kuunga mkono ripoti hiyo jinsi ilivyo. Kwenye taarifa iliyosomwa na kiongozi wa wachache kwenye bunge la Seneti James Orengo, kauli ilikuwa ni moja tu.
We stand here today on behalf of the approximately 300 members of parliament from both the National Assembly and the Senate to declare our total unwavering commitment to the BBI.
Katika mkutano huo, wandani wa naibu wa rais William Ruto alifungiwa nje kwa madai ya kupinga mchakato wa BBI. Ruto aliendesha hafla ya wasomi kutoka jamii ya Ukambani ameshikilia kuwa ipo haja kuifanya ripoti hiyo marekebisho kabla ya kuitekeleza.
We cannot build consensus by creating factions. Or we cannot build unity using divisive means.
Lakini upande wa Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga unasema mlango ushafungwa na kuwa mwanya kupenyeza hoja yoyote. Hali hii huenda ikavunja uhusiano kati ya pande hizo mbili na kuunda pande ya ndio au la.
We are ready to proceed popularizing the report across the country.
There are people who are determined for us to have us versus them. It's not necessary to introduce us versus them, winners and losers.
If you have a good leader who has the heart of the people of Kenya in his heart, we will go far. I can tell you we will not need to change the constitution.
Ile akili tumeona sisi kama viongozi ya kuweka Kenya pamoja, tunaandamana sambamba na wewe kuweka Kenya pamoja.
Chama cha ANC chini ya Musalia Mudavadi vilevile kimesisitiza umuhimu wa mazungumzo kama anavyoeleza seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala.
Tumekubaliana kwamba tutaunga mkono BBI lakini iwe na marekebisho kidogo. Nzima kama hizo 70 constituencies zinafaa zispreadiwe across the country. We cannot be given 5 out of 70 and you are the second most populous tribe in Kenya. Kama number 1 ni Kikuyu, number 2 ni Luhya, then kama Kikuyu anapata 43, Waluhya inafaa wapate 40.
Vuta na kuvuta hii imeendelea huku mchakato wa BBI ukiwa mbioni kukamilika. Tayari ratiba ya kuendesha kura ya maamuzi imechorwa. Kutokana na nakala iliyotolewa, zoezi la ukusanyaji sahihi milioni 1 kwa Kenya itachukua siku 30 kuanzia tarehe 2 mwezi wa Novemba hadi tarehe 2 mwezi wa Disemba mwaka huu wa 2020. Baada ya ukusanyaji wa sahihi, kamati iliyoundwa kuendesha kura ya maamuzi itaandaa na kupanga kuwasilisha sahihi hizo kwa tume ya IEBC kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 2 mwezi wa Disemba hadi tarehe 9 mwezi wa Disemba mwaka huu wa 2020. Wabunge watakamilisha kazi yao tarehe 5 mwezi wa Aprili mwaka 2021 na kuipa majukumu IEBC kuendesha kura maamuzi kwa muda wa siku 60. Iwapo upande wa Kenyatta na Odinga utashinda, basi Rais Kenyatta atatia sahihi matokeo kuwa sheria. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.